Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah bado tupo katika mwendelezo wa darasa zetu, darasa adhimu kabisa. Je, unataka kumuita Khudam? Umuite Khudam, atakujia, na akisha kujia utamwambia lile ambalo unalitaka. Unamuita Khudam, anakujia, alafu akikujia utamwambia lile ambalo unalitaka katika kheri. Lakini tunaambiwa tufanye hivi, tunayatoa masomo, ila tufanye hivi katika kheri, tusifanye katika shari. Unamuita, akishakuja basi unamwambia lile ambalo unalitaka katika kheri, atakutimizia. Unamwambia lile unalolitaka katika kheri, atakutimizia. Ni utaratibu tu wa kufanya, basi anafika. Tunaambiwa sharti cha kwanza kabisa, kwanza uwe na imani, uwe na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uwe na imani na kile unachokifanya, uitakidi kile ambacho unakifanya. Lakini la pili, uvae vazi lililokuwa jeupe. Ukikosa si mbaya, lakini unavaa vazi jeupe. Unaamka usiku katika chumba kilichokuwa safi, chumba kisafi. Maanake chumba kisiwe na uchafu uchafu, kisiwe na najisi, chumba kiwe kisafi. Unaamka, ukishaamka unaswali rakaa mbili, rakaa za kawaida, rakaa ya kwanza na Fatiha na chochote katika Qur'ani, na rakaa ya pili na Fatiha na chochote katika Qur'ani. Ukishamaliza hapo, unakaa kitako sasa. Unakaa kitako, utaanza kwa kufanya istighfari. Utafanya istighfari mara 1000, astaghfirullah, astaghfirullah, istighfari yote unaijua wewe utafanya mara 1000. Ukishamaliza kufanya istighfari, utamswalia mtume mara 1000, au ukishindwa mara 100. Utamswalia mtume mara 1000, au ukishindwa utamswalia mtume mara 100. Ukishamaliza hapo kumswalia mtume mara 100 au mara 1000, no, kabla ya kumswalia mtume, baada ya istighfari utafanya tahalili la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 1000, halafu utamswalia mtume mara 1000. Ukishamaliza kumswalia mtume mara 1000, utasema maneno haya kumwambia huyo ambaye unamuita, ewe Hailush, ewe Hailush, ninakuita kwa jambo langu kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Unataja lile jambo lako ambalo unalihitaji, unasema ewe Hailush, ninakuita kwa jambo langu kadha wa kadha wa kadha. Baada ya kusema hivyo, utaanza kutaja jina hili Hailush, Hailush, Hailush mara 1050, mara 1050. Lakini kila ukifika mara 100 unasema kile ambacho unataka wewe, Hailush na kuita, nahitaji unifanyie kadha wa kadha wa kadha. Kwa utafanya hivyo mara 100, unatia manuizo. Kila mara 100 unatia manuizo mpaka itakapofika mara 1000 utamalizia na ile 50 iliyobaki. Ukishamaliza hapo, basi utakaa kitako kitambo kidogo. Kuna dalili zinaweza zikakujia ukaziona. Mojawapo inaweza kuwa kuna kaupepo kakaja, au kuna kahewa katakuja, au kuna hali ya ubaridi fulani utakutokea, au kuna hali ya harufu fulani inaweza ikatokea. Basi ikitokea hizo hali, tutatambua kwamba kiumbe huyo tayari ameshafika katika mji huo, basi utamwambia kile ambacho unakitaka. Lakini kama utakuwa na macho mazuri, Basi unaweza ukamuona moja kwa moja. Lakini kama macho yako yatakuwa sio mazuri, basi atakuja kwa namna hiyo. Akishakuja utaongea naye, utamwambia kile unachokitaka, kisha maliza tayari utamwaga. Kumwaga utasoma Suratul Jinni mara tatu. Kwa kumwaga utasoma Suratul Jinni mara tatu, au ukishindwa Suratul Jinni utasoma Suratul Nashrah, Alam Nashrah laka sadrak, utaisoma mara 11. Kisha maliza hapo, utakuwa umemwaga, ameondoka pale kwa amani. Basi wewe utaona majambo yako yale ambayo ulikuwa unataka kuyafanya bali yataenda kwa uzuri na kwa ubora zaidi. Kwa hiyo hii ndio namna ya kumuita Hailush. Hailush huyu ni khudamu mkubwa ambaye unaweza kumuita katika kitu chochote, kadhia yoyote, jambo lolote, basi unaweza ukamuita. Unataka riziki muite, unataka khairi muite, umetaka jambo gani muite, ongea naye, zungumza naye, atakufanyia wepesi katika jambo lake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Hailush, Hailush, Hailush. Tutakuwa tunasoma mmoja mmoja inshallah mpaka sote tuwe mashida yetu, majambo yetu tusipeleke sana katika masuala ya shirki, tupeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi majambo yetu yatakuwa ni yenye kufanikiwa zaidi inshallah. Wassalamu alaikum wa ila liqai fil marrati al-ukhra wa antum bikhair.